Pole na msiba.
Asante, pole sote.
Taarifa za msiba kwa mara ya kwanza ulizipata wapi na ulizipokea vipi?
Nilizipata kwenye mitandao na nilizipokea kwa masikitiko makubwa sana, kwa sababu ni mzee wetu, ni baba wa tasnia hii, alitufungulia njia kupitia tasnia, so nilihuzunika kwa kweli.
Mishi, ukiambiwa utafsiri kifo, unakitafsiri vipi?
Kifo ni namna ya kufika pale ambapo Mungu anakuwa amekupangia safari yako inapokuwa ya mwisho. Naamini ya kwamba sisi wote tupo safarini, hakuna atakayeishi milele. Leo ametangulia, kesho anaweza kawa mimi, ukawa wewe. Kwa hiyo mimi natafsiri kifo kama kituo. Kwa hiyo ni basi ambalo linasimama na yule ambaye anapaswa kushuka anashuka, wengine wanaendelea na safari, ambapo hakuna mwenye safari ndefu. Kituo kinachofuata atashuka mtu mwingine.
Kitu gani ambacho ukipewa nafasi ya kufungua kurasa yoyote au pepa yoyote ya mzee wetu, ni pepa ipi ambayo utaikumbuka na itabaki kwenye kichwa chako?
Kwenye burudani ya kuchekesha, kufurahisha, wakati wote unapomuona, hata kama una huzuni, unacheka kabla hajasema kitu chochote.
Una kitu gani cha kuambia wasanii lakini pia mashabiki au Watanzania ambao wamekuwa wakiwatazama ninyi kama wasanii, una kitu gani cha kuambia leo ikiwa mzee wetu ameondoka? Kitu gani tubaki nacho kichwani?
Kwamba tumrudie Mungu, tufanye ibada. Hakuna ambaye ni shujaa au ambaye yeye ni bora zaidi ya mtu yoyote. Hii ni safari yetu sote, na kwa maana ya kwamba hata hapa ninapozungumza kuna watu mbalimbali huko mahospitali wanafariki, kwa hiyo kifo hakiepukiki.
Okay, baada ya connection kama tukuona tena hivi mwaka huu kama umeswitch kidogo, tutarajie kazi au kupumzika?
Very soon kuna kazi inakuja. Kwa hiyo ukiona kimya, ina maana kuna vitu ambavyo vinapikwa.
Okay, asante sana kwa time yako.
Shukrani.